Humo mkoani Dodoma ambako kuna habari kwa hospitali ya Benjamin Mkapa itaanza kutibu saratani ya watoto na kuwataka wazazi wa maeneo ya kanda ya kati kuwawaisha watoto wao pindi watakapoona dalili za ugonjwa huo kwa watoto husika. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa iliyopo katika chuo kikuu cha Dodoma, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Charles amesisitiza kuwa saratani ya watoto inatibika kabisa endapo mtoto mwenye dalili atawaishiwa matibabu.
Sasa tutaanza sasa sisi katika kutibu wagonjwa wa saratani hususan katika kituo hiki cha hospitali ya Benjamin Mkapa. Na matibabu yatakayofanyika hapa ni matibabu yale ya kutumia dawa chemotherapy.
Amezitaja dalili za ugonjwa wa saratani kwa watoto kuwa ni pamoja na mtoto kuishiwa nguvu, kukonda, kupungua uzito na dalili nyingine za mwanzo.
Mtoto kutapika hasa wakati wa asubuhi pamoja na kuumwa kichwa sana. Dalili nyingine ya pili ni homa. Ni homa inayoendelea, tena homa kali inayozidi wiki 2.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Friends of Children with Cancer Tanzania Bi Janet Manoni amesema Watanzania wana bahati, matibabu ya saratani yanagharimiwa na serikali na hivyo ni vyema wakachukua hatua za makusudi kwa waisha wagonjwa hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Tafiti zinaonyesha kwamba Tanzania tunatarajia watu wanaopata saratani kwa mwaka sio chini ya watu 40,000 kila mwaka, na katika hao 40,000, 27,000 wanakufa bila kufika katika vituo vya afya kila mwaka. Kwa watoto tunatarajia watoto 2,500 wanazaliwa na hili tatizo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.